Alright, karibu sana ndani ya Bunge la Maisha hapa Radio Zaidi ya Radio. Bila shaka ni Maisha Asubuhi. Nyosh Gathu jina langu na niko na Mike Nyagoka. Nimesema vizuri eh, si ndio?
Iko sawa, nashukuru baba.
And of course tuko na mgeni wetu Charles Ochieng aka Mashinani. Karibu sana baba.
Asante sana Bwana Nyosh.
Nje jina nzuri Mashinani. Mbona Mashinani?
Mashinani kwa sababu mimi naamini katika maendeleo ya nchi yetu lazima ianze pale mashinani.
Aha. Okay, public policy and analysts.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana ndani ya Maisha Asubuhi.
Shukran, tunaendelea kumsubiri mwenzetu ambaye atakuwa anajiunga nasi, Nyokabi Dorcas, ambaye pia ni public policy analyst, tuweze kuzungumza masuala ambayo yanaendelea katika taifa.
Yes.
Lakini tukianzia tu pale kwa mashinani, ni kiongozi ambaye alilenga kuwa kiongozi mashinani, lakini haikuenda vile alivyotarajia.
Naam.
Nimeona hapa kwamba uliwania uwakilishi wa wadi katika eneo la Samia pale katika kaunti ya Busia na
Naam.
Kabisa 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 kabisa.
ukashindwa na kura 28. Ilikuwaje bana? How do you deal with that?
28 ndogo sana hiyo bwana. 28 hiyo ni uchungu sana hiyo.
Bwana Nyosh, chungu kabisa.
Eh.
Otherwise mambo yalikuwa magumu kidogo. Tuliweza kuweka chini mikakati mizuri, tukafanya kampeni iliyofana. Tulitumia wakati wetu kabisa, tukaweza kufika kila kona, tukatumia rasilimali vizuri, tukapanga mikakati vizuri, lakini mwishowe mambo yakawa
Na ulikubali?
nilikubali matokeo, sikuenda kotini, maanake nilikuwa naamini ya kwamba kuna nafasi nyingine tena.
Kuna mjadala ambao unaanza hivi sasa wa kutokana na uamuzi wa mahakama wiki iliyopita kwamba IEBC imechelewesha mambo mengi na kutokuwa na makamishna wale ambao wanafaa kuwapo. Sasa ni mjadala ambao ulitokea pale wakati ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga anasema kwamba mambo ya mahakama ya achane na mambo ya IEBC.
Yeah.
Unahisi kwamba tuko pazuri sababu tumekaa muda tuna makamishna na kuna chaguzi ambazo hazijafanyika?
Kulingana na maoni yangu shida ipo kubwa kabisa. Nikiweza kuzingatia upande wangu baada ya kupoteza uchaguzi, kwanza niliweza kugundua kwamba hakukuwa na redress mechanism ambayo ilikuwa tayari kuweza kuaddress complaints ambazo zinatokea katika pale mashinani kwenda katika kituo cha IEBC.
Naam.
So tukizingatia hiyo peke yake, niliona kwamba kuna technicality. So kuweza kupata ya kwamba pia hata kuna makamishna ambayo kwa sasa hawajaweza kujazwa, kuna wengine nafasi zao zimetoka na hatuoni mikakati ipi imeweza kuwekwa katika IEBC. Kweli hapo kweli tena kuna changamoto
Mjadala ni kati ya wale ambao wanasema ya kwamba IEBC ibuniwe kupitia mchakato wa kisiasa na wengine wanasema kwamba ni mchakato wa kisheria, ikiwa sheria inafuatwa mambo ya siasa yawekwe kando. Sijui kama ni gani itakuwa inafaa zaidi katika ili kuridhisha wanasiasa pamoja na wale ambao wanasubiri uchaguzi.
kweli. Tukiangalia kabisa kweli, mambo na IEBC ni mchakato wa kisiasa, na pia vile vile iko, hatuwezi tukahepa hiyo, na pia vile vile iko anchored in law.
Eh. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuhepa hiyo. Naam.
So ni kutafuta njia mbadala ambayo itaweza kuridhisha hizi pande zote mbili. Mimi pale nakaa, from where I sit, nafikiria kwamba wanasiasa wapewe nafasi ili waweze kuchangia mikakati ya kuweza kuleta IEBC, manake wao ni washikadau wakubwa.
Naam.
Ikiwa itajengwa katika mizani ya kisheria na ijapatia wanasiasa ile nafasi ya kuwa na sauti katika lile swala nyeti, bado tutazidi kuzidi kuwa na kizungumkuti,
Aha. Bwana Mashinani, Bwana Charles Ochieng aka Mashinani.
aka debe kubwa.
Debe kubwa. Hebu kidogo tuguse kuhusu national dialogue ambayo imekuwa proposed na Azimio leader Raila Odinga. Je, unaisupport?
Kwa kiwango kikubwa nimesupport national dialogue.
Naam.
Maanake tukiangalia Kenya, Kenya ni nchi ambayo iko na historia ndefu kabisa.
Naam.
Napenda kuambia watu, especially watu wangu kule nyumbani kule mashinani, sehemu ambayo inaitwa Bwiri, kwamba we are resilient people.
Naam.
Sisi ni watu ambaye tumepitia changamoto mingi, tumepitia post election violence, tumepitia changamoto za kisiasa mingi kabisa, lakini kwa njia moja ama nyingine tumepata fursa, tukaamka, tukajikwamua kwenye hiyo shida.
Naam.
So naamini ya kwamba national dialogue is something positive kwa hii nchi yetu, kwa sababu ina foster healing, inatupatia fursa kuweza kujadiliana yale maswala ambayo yamekuwa yakitutatiza. Kumekuwa na changamoto kwamba national dialogue ilikuwa inapaswa kuzingatia sana mambo ya hali ya uchumi. Kuna ile pande ambayo inafikiria kwamba hiyo kwa njia moja ama nyingine Shughulikiwa sawa sawa. Yeah.
Wengi wanaangalia tu upande wa siasa na matokeo ya uchaguzi,
Kamili kamili.
Lakini kuna matunda kweli kwa kufikia sasa ambayo unaweza sema haya yametokana na dialogue, kwa sababu ukiangalia maafikiano yale ni mambo tu yaliyokuwa tayari yameshapitishwa. Kwa mfano suala la kuwa na kiongozi wa upinzani, raia fulani fulani, tayari kulikuwa na mjadala huo na kulikuwa na hata mswada katika mbele ya bunge kuhusu swala hilo. Unahisi kwamba kulikuwa na chochote ambacho tunaweza sema kwamba hiki tumekipata kwa sababu ya dialogue na tungekipata kwa njia nyingine?
Yeah, tukizingatia kauli yako Mbiu, tutagundua kwamba at least tulikuwa katika ile harakati ya maandamano, tulikuwa ile harakati ya watu kwenda kwa barabara, kulikuwa na kuna dalili zipo, dalili zipo, lakini hatungependa tufike katika namna hiyo.
na bado ndio tunarejea kule.
Tumeona kumekuwa na utulivu, at least kumekuwa na utulivu. Hiyo utulivu pia imeweza kupatia watu nafasi kuweza kufanya biashara, imeweza kupatia watu nafasi kuweza kufikiria zaidi ni vipi watazungumza pamoja. Kama sikosei, nimesikia jana kiongozi Raila Odinga pia amesema ya kwamba anatarajia kuwe na another new dialogue forum about affordable housing. Chenye kinanifurahisha mimi penye nakaa ni ya kwamba tuko na fursa, at least kama kuna jambo tunakaa chini tunazungumza pasipo kuvutana, pasipo kuwa na vita upande na upande.
Lakini dialogue inafanyika nje ya taasisi ambazo pia Wakenya wamegharamika kuziweka. Kuna taasisi kama bunge wamegharamika kuwaweka wabunge bungeni. Kwa hivyo kumaanisha kwamba ikiwa tutakuwa tunafanya dialogue, ikiwa sasa hii ni dialogue nyingine ya pili, inamaanisha kwamba tumesha choka na zile taasisi hazitusaidii
Ambazo zipo.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
na ambazo zipo.
Tukiangalia mchakato ambao unaendelea hapa Kenya kwa saizi, tunaona ya kwamba tuko na zile arms tatu za government. Tuko na executive, tuko na legislature na tuko na judiciary, right?
Naam.
Ukienda pale chini mashinani, ukizungumza na wananchi, kuna hii dhana ya kwamba legislature imekuwa captured.
Naam.
Ni dhana ama ni kitu kipo?
Kuna dhana na kuna wale wanaamini.
Mtazamo wako unaonaje?
Wewe kama
Una sheria vipi?
Mimi mwenyewe naamini ya kwamba legislature imekuwa captured. So faith ya wananchi katika hiyo dhana inaonyesha kwamba wananchi no longer believe that the legislature can represent them in that direction.
Naam.
Juzi pia kumeanza kuwa na wasiwasi baada rais alipokutana na judiciary.
Na Chief Justice.
So wananchi wanaanza kuwa na feeling ya kwamba hizi taasisi ambazo zipo kwa njia moja ama nyingine zinaweza kuwa product ya state capture, na hii inaweza kuleta shida in terms of mazungumzo yote tunahitaji. So ndio na mara mingi tuna resort kwa political processes kama maandamano, kama dialogue nje ya legislature and executive. So upande wangu huo ndo mtazamo.
Bwana Charles, labda tukiendelea ama tukigusa kuhusu swali la judiciary, unaona kuwa ufisadi unaichukulia vipi? Je, inapungua? And especially tukizungumzia kuhusu judiciary, ufisadi hapa nchini Kenya?
Mambo magumu hayo, mambo magumu hayo. Swala la ufisadi katika judiciary ni swala limekuwepo kutoka jadi.
Naam.
Juzi tumekuwa na mshangao kidogo kuweza kumwona rais wetu ambaye ni nguzo la umoja hapa Kenya akisimama kwenye gari akiwa anashambulia judiciary kwa wingi sana na kwa maneno makali.
Naam.
Baadhi ya wengine wetu palipo ambapo tunakaa tumekuwa na wasiwasi kidogo, maanake sasa ikiwa rais atasimama kwenye jukwaa na aweze kushambulia judiciary, then mimi pahali penye nakaa judiciary is the last resort.
Naam.
Na ikiwa rais ambaye ni nguzo msimamo wa Kenya, unifying factor ya Kenya, atasimama aseme ya kwamba judiciary iko na shida, mimi nitapata wapi imani na judiciary? Tutaanza kubuild structure whereby people have anarchy, watu hawaamini judiciary.
Naam.
Mtu anafeel ya kwamba hata akipewa kesi ikiweza katwa, anaweza kuamini ya kwamba ai, mambo yangu yakufanywa vizuri kidogo, labda pengine kuna ufisadi.
Aha.
Na bila shaka dakika 36 baada ya saa 2 asubuhi tuko katika Bunge la Maisha. Mike Nyagoka, Nyosh Gado na sasa hivi mgeni wetu wa pili ambaye alikuwa anamtarajia Dorcas Nyokabi ameingia katika studio. Tulikuwa na Charles Ochieng aka Mashinani tukiendelea kujadili masuala ya kitaifa, na nafikiria kwa kumintroduce Dorcas Nyokabi nataka tuanze kwa sote tuzungumze kuhusu State of the Nation, lakini Nyokabi pia aliwania katika uchaguzi uliopita kupitia chama cha Jubilee kabla ya nasikia ingia katika mrengo tofauti. Sijui kama ni kweli, lakini karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dorcas Nyokabi Kamau kutoka kule Laikipia. Yeah, ni kweli niliwania Women rep. Kwa Kiswahili ni nini?
Wakilishi wa kike.
Wakilishi wanawake.
Hiyo hiyo.
Wakilishi wanawake.
Yeah, lakini hazikujali, lakini next time we are still there.
Zilikaribia ama zilikuwa mbali?
Zilikaribia. Zilikaribia, yeah.
Unajua kuna zile nambari ambazo mtu kidogo ataona aibu kuzisema, lakini ni sawa tu.
Zilikaribia. Hapana, siwezi kuwa na aibu because it was my first time na pia yes, it was my first time na pia nilifika, nilitingisha yani.
Oh.
Kupitia chama cha Jubilee.
Yeah.
Lakini sasa hivi nasikia kidogo ulisema tawe.
Hapana, sasa si unajua unaendanga kulingana na vile unaona nchi inaenda.
Kweli.
Yeah, when ukiona nchi ikigrow na we una grow pia. Yeah.
So what is the state of the nation kulingana na wewe Nyokabi, kabla hujakwenda kwa Charles Mashinani? Kuko vipi Kenya sasa hivi? Unahisi tuko kuzuri, tuko kubaya, tumeanza vizuri, tunaelekea kuzuri zaidi, tumeanza vibaya, tunaelekea kubaya zaidi?
Okay, kwa mimi hapa nitasema tuko 50-50. Sitasema ati kuko vizuri juu kuna vitu zingine zinafaa kuzingatiwa na kuna vitu zingine zinafaa kuangaliwa. Ukiangalia na mbeleni, ukiangalia dola vile iko saizi, sio kama vile ilikuwepo hapo mbeleni.
Naam.
So kwa hivyo hatuwezi sema ati tuko sawa. Lakini unajua tena kuna kitu kingine, hii serikali ikichukua mamlaka haijakuta kitu. Tuseme hivyo, chenye kimekuta ni kidogo, si ati ni kitu.
Kidogo.
Yeah, at least tunaona na kuna jaribu, alafu kulikuwa ndio tumetoka pandemic.
Naam.
Unaona, watu hawako bado wamerecover kutoka na pandemic.
Yeah.
Alafu nayo hii serikali ikakuja ikachukua.
Ikachukua.
So si eti tuseme tusionee tu serikali, pia sisi watu kama kibinafsi tunafaa kuangalia tuone vile iko.
Aha.
Yeah.
Kidogo bwana Charles naona kidogo ni kama ukubaliana naye ama ndio vipi bwana
Unakubaliana naye ama uko ni
Yeah, na nakubaliana naye, japokuwa mara mingi sipendelei dhana ya kusema ya kwamba tulipata kama hakuna chochote.
Charles? Naam.
Maanake pia tukiangalia pia ziara ambazo watu wanaenda kule ughaibuni, tukiangalia vile watu wanatembea wakiwa wamebeba pesa kwenye vipochi kwa benki kule, tunakuwa na wasiwasi wakati mwingine, tunaanza kufikiria labda hii dhana ya kwamba pesa haikuwa huko kweli ama ndongo.
Naam. Naam. Maana I'm sure unazungumzia kuhusu rais vile anavyosafiri na pesa inavyotumika.
Haiko empty.
Mwaka mmoja na nusu tuseme, karibu mwaka mmoja na nusu, Bi Dorcas Nyokabi, unaona iko vipi kwa sasa?
Kwa sasa tunaona kuna mabadiliko juu ukiangalia kama bei ya unga imeenda chini kidogo.
Naam. Aha.
Aya, kuna programs zimeanzishwa za wakina mama zenye zilikuwa time, ile muda wa campaign zenye walikuwa wamesema.
Naam. Naam.
Mi naongeanga sana kuhusu wakina mama juu huo ndio upande wangu sana. Kuna vitu za wakina mama zinaendelea, kuna programs za wakina mama zimeendelea, na kama vile unaona kwamba kama kwa masoko saa hizi unakuta kuna hall zenye zinawekwa wifi na watoto wetu our youths saa hizi wanatoka kwa drugs, wanajaribu kutolewa kwa drugs, wanapelekwa kwa kitu yenye ina nini.
Naam. Naam.
Wewe huoni kama ni kitu kizuri hicho?
Kitu kizuri, kitu kizuri, kitu kizuri.
Naam.
Bila shaka siasa zinaendelea kuchacha sasa hivi. Ukiangalia kiongozi wa ODM Raila Odinga anafanya usajili wa wanachama wapya katika ODM, na kuna wale ambao wanasema ya kwamba Azimio haitafika 2027, wengine wanasema Jubilee itakuwa vipande vipande. Kuna hao ambao wameanza kujipanga na 2027. Nyinyi wote ambao mliwania, natarajia mtawania tena. Mnaangalia vipi mtazamo wenu kwa sasa katika ukomavu wa vyama vya sasa katika demokrasia ya Kenya kwa sasa? Vipo vitafika 2027 ama vitasambaratika? Kuna kaa vipi?
Asante sana. Mambo siasa ya vyama Kenya imekuwa na changamoto kubwa kabisa.
Kweli.
Tukizingatia kama sasa UDA ama Kenya Kwanza, mara mingi tunasikia tukipeana lawama ya kwamba ile serikali ya Jubilee kichama, serikali ya Jubilee ndio imetupatia shida ambayo tuko nayo yote.
Naam.
Lakini ukitazama kwa undani kabisa utapata kwamba zaidi ya asilimia kama 90 ambayo wako UDA Kenya Kwanza ni watu walikuwa Jubilee.
Walikuwa Jubilee.
Jubilee.
So hao watu walitoa tu nguo ya red wakavaa nguo ya yellow.
Yellow.
So mimi pali ambapo na keti nimekuwa na changamoto kubwa sana kufanya siasa ya chama. Manake tukiangalia katika zile upeo za kimataifa, tukiangalia upeo za nchi kama Tanzania na Chama cha Mapinduzi, tukiangalia kama sasa ANC kutoka South Africa, ndio umeona pia wameanza kupata changamoto wakati ule former
Naam. Naam.
Yeah.
president ameenda kando. Pale nakaa tunaangalia space ya chama vile inaelekea, Kuna sehemu zingine kama mimi penye natoka kule Busia, chama cha ODM ni tunasema predominant party and stuff like that, but tumeanza mikakati ya kuweza kuzungumza na wananchi direct pale chini mashinani kwenyewe, kuweza kueleza tunatamani nafasi ya kuona kijana yote, mama yote ambaye atasimama hata pasipo na msukumo wa chama atapata nafasi ya kuuza sera yake na kupitisha manifesto yake na kuchaguliwa.
Naam. Naam. I don't know about maturity hapa nchini Kenya kuhusu tukizungumzia kuhusu siasa, vyama vya kisiasa, lakini labda utasema je, maanake nimesikia Bi Nyokabi kumesema nchi ikibadilika pia wewe unabadilika.
Ndio hiyo sasa.
So vyama ni kiongozi wa chama, maanake wacha nikupatie mfano. Jubilee wanasema wakati Uhuru Kenyatta alipo staafu, Jubilee itakufa. Wengine wanasema kuna uvumi wanasema kuwa jamani, Mheshimiwa Raila Odinga iwapo hata wania kiti cha urais 2027, kidogo ODM kidogo itaanza kusambaratika. So vyama ni viongozi wa chama ama ni vyama? Huo mtazamo.
Tukiongezea na kule Mlima Kenya pia kuna wale wanasema ya kwamba hatuna chetu katika UDA, tunafaa tujipange.
Yeah. Tujipange.
Ndio hapo sasa.
Yeah. Maoni yako, mtazamo wako unaona vipi, Bi Nyokabi?
Okay, mi kwangu naona ni kama chama ni kiongozi wa chama hapa nchini Kenya.
Hapa nchini Kenya? Is that maturity?
That's not maturity.
That's not maturity.
And that's not how it's supposed to be.
Exactly.
Juu kama ukiangalia kama uchaguzi uliopita last time, unakuta mtu anakwambia ulikuwa mzuri sana na ulikuwa ningekuchagua, lakini chama, isipokuwa chama ndio imekukosea.
Naam. Isipokuwa chama.
Unaona? Kwa hivyo unakuta Wakenya wengi wanaenda na ule mwenye ako juu. Sio ati yes.
Ama yule ambaye yuko uongozini kwa sasa.
Iwe yes. Si ati ni kulingana na chama na nini na nini. Kwa hivyo chama tu ni irrelevant. Tuseme Kenya.
Aha.
Yeah.
Okay. All right. Bwana Charles, mtazamo wako?
But ningependa kuongezea hapo kwa Nyokabi, labda pengine ningesema ni relevant irrelevant, eh?
Naam.
Yeah.
Manake
Ni kweli, yeah, iko hapo.
ningependa kupatia hii situation, eh?
Naam.
Unapata pengine kuna mwanasiasa ambaye ni anapendwa na wananchi, lakini zile party structure,
Ndio.
Naam.
zile system ambazo ziko pale kwa party
Naam.
Ndio hapo.
hazimruhusu aweze kupenetrate. So kwa njia moja ama nyingine ataweza kwenda independent ama ataenda kutafuta party ambayo itampatia fursa, manake anaogopa kwenda katika ile structure nomination na aweze kurigiwa out.
Naam.
Ndio hapo sasa.
Akishaenda katika ile party mbadala, unapata kiongozi wa chama, for example, anakuja kwenye ground anasema, "Mimi naomba mnipatie hawa watu wangu wote,
Naam.
Wote.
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 Ndio hapo sasa.
piga suti
Piga
Ya
Piga
ya Raila
suti.
piga suti.
suti.
piga suti ya
Ndio hapo sasa.
Wacha niulize hili.
Yeah.
Tulikuwa na miungano miwili katika uchaguzi uliopita, Kenya Kwanza na Azimio. Mnahisi kwamba mtu ili affect mtu ambaye anataka, kwa mfano nyinyi wote mko katika vyama tofauti lakini katika muungano mmoja na mnashindana, mnaona ni kama ni kitu ambacho kinaweza kuaffect watu waende na chama kimoja badala ya kwenda katika muungano, ama waachiane viti, maendeleo yaachie ODM, yaachie Jubilee, Jubilee yaachie ODM?
Yeah, kina unajua sasa ubaya wa watu wanaangalia chama, waangalii nguvu ama kile mtu anaweza fanya. Hawaangalii uongozi wa mtu.
Kweli kweli
Unakuta kuna wengi walipata hata hizo wana hizo cheo na saa hizi, na kuna wenye hawakupata, lakini huyu mwenye alipata hawezi fanya kazi kama mwenye alikosa.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo unakuta chama ikimefanya ukose na wewe ni kiongozi bora.
Okay.
Aha.
Unaona?
Aha.
Yeah.
Na turejee katika State of the Nation. Kuna swala ambalo limezua mjadala sana tangu jana, tangu juzi, tangu wiki iliyopita, ambapo serikali imeanza kupeleka kila kitu katika hii Citizen. Sijui mnaonaje nyinyi? Sababu sasa ni swala ambalo linagawa
E-Citizen.
Yes, please, kulipa school fee.
maoni.
Mulipe school fees sasa through. Hiyo sasa tungoje kwanza tusikie maoni ya mwananchi. Yeah, hiyo sitaongea sana.
Wewe pia ni mwananchi.
Ndio hapo sasa.
Wewe ni mwananchi.
kweli kabisa, kweli kabisa.
Charles, sababu naona Dorcas ameogopa kidogo.
Hapana, sijaogopa. Tunaongea tu hapo. Hiyo tungojee kwanza ikue ipitishwe kwanza.
Dhana kweli kabisa, kweli
Maybe hata vile
Naam.
kabisa.
nilivyozungumza hapo awali na Mike Nyagoka, je, uzuri, advantages and disadvantages.
Yeah, na ubaya wake.
Yeah, kweli kabisa. Ningependa kuchangia kidogo hii dhana ya e-Citizen. Jana nimekuwa katika mbuga letu la kitaifa na nimekuwa na wageni, na whereas upande wangu kama mimi Mkenya kuweza kulipa kuingia ilikuwa rahisi, ilikuwa changamoto kidogo kuweza kushughulikia wageni.
Naam. Naam. Okay.
So tulienda tukaspend like around 20 to 30 minutes kuweza kufanya processing.
Naam.
Jambo ambalo niliona sababu ya e-Citizen
Sababu ya e-Citizen. Before ilikuwaje?
ilikuwa unalipa na cash, unaweza haraka haraka unaingia.
Haraka haikuwa inachukua.
Advantage kubwa ambayo nimeona na hiyo ni kwamba serikali imeweza kuconsolidate njia yake ya kuchukua pesa kuja katika kikapu kimoja, na hiyo inazuia ufisadi. That is very positive. Let us give government credit for that. Wasiwasi wangu ni pengine it was
Abrupt.
It was kama okay, just
Lakini inaweza kuzuia ufisadi chini ikapeleka
ikapeleka, yeah, actually inaweza toa ufisadi bottom ipeleke up, eh?
Ikapeleka juu. Na ndio maana sasa so nataka kusema
Naona pale unaelekea Bwana Charles, naona pale unaelekea.
Yeah,
Nakuona sana.
hiyo ndio wasiwasi, eh?
ndio hapo sasa.
Inaweza concentrate rasilimali nyingi katika kikapu kimoja ambayo ipeane njia rahisi ya kupatia mtu mmoja nafasi.
Ndio hapo sasa.
Kumekuwa na dhana pia watu wakipata kidogo kidogo chini inakuwa ni devolved corruption, eh? Kumekuwa na hizo dhana katika kwa mashinani. But from where I sit, ni jambo mzuri kuweza kufanya hiyo ikiwa tutazingatia maadili, ikiwa tutakuwa na uongozi mzuri. Inaweka pesa serikali yote pamoja na pia inasaidia serikali kuweza kucollect revenue yake na kuweza kuiakauntia vizuri katika njia mzuri.
Naam. Aha. Labda Bi Dorcas, manake umesema wewe unashughulika sana sana na mambo za kina mama.
Kwa sure. No.
Femicide, it's something ambayo imeaffect Wakenya wengi sana.
Yeah. Sana.
Both genders. Mtazamo wako jameni, in fact before hata ujibu ile swali, kuna wakati kulikuwa na maandamano, I think it was 2 weekends ago, na kuna mwanasiasa fulani alihusika katika maandamano haya, lakini akakemewa sana.
Sio tu wana. Yeah, I attended.
Akaambiwa, jameni, wewe uko ndani ya serikali unafanya nini ili kuzuia haya mambo, na upo ndani sasa hapo unatembea nasi, utuambie nini?
Hapo sasa. No.
Mtazamo wako uko vipi jameni?
Okay. Okay. Kwanza niseme kitu. Kukemea mwanamke mwenzako sio kitu kizuri. Mi sipo, nilikuwa kwa hiyo maandamano lakini sio vizuri juu ni mwanamke kama wewe, hata kama ni kiongozi na amejitokeza.
Naam. Aha.
Haujui chenye anafanya ili mradi ndio afike mpaka penye amejitokeza sasa kwa umma.
Yes.
Hujui ni nini anafanya behind the scene.
Naam.
Hapo alileta siasa. Kwa nini? Kwa vitu zenye hazikuwa siasa inahitajika. It was not necessary
Okay, yeah. Yes.
kumkemea mwanamke. Mwanamke ametokea kupigania wanawake, alafu mnamkemea, hiyo sio, si kuona kama ikiwa jambo nzuri.
Naam. Okay.
Naam.
Lakini kando na hayo, wewe kama mwanamke kiongozi ambaye alilenga uongozi, umechangia vipi katika kujaribu tu, sababu I'm sure you react unapoona mtu amefanyiwa mambo kama hayo, unazungumza, unafanya uhamasisho, at your level.
Ndio. Ndio. Okay. Mimi kwa level yangu niko na foundation inaitwa Mother Dorcas Foundation. Yeah, ina deal pia na mambo ya gender. Cha kwanza, wasichana wetu saizi, watoto wetu wa kisasa wamekosa ile, kama vile sisi kitambo tulikuwa tunaenda kwa shangazi zetu kwenda kupewa maadili, kupewa mawaidha.
Kweli.
Siku hizi hakuna hicho. Unaona? Kwa hivyo tunaanza programs za kuongelesha watoto. Juu sisi haungetuita tukiwa yani wandogo, uniambia njoo sehemu fulani, singekuja,
Yeah.
Kweli,
singekubali.
Kweli, kweli, kweli.
Lakini kwa sasa unaona mtu mmekutana online, mnaanza kuandikiana hapo, alafu baadaye mnakutana.
kweli kabisa.
Ni kukosa maarifa na ni kukosa.
Ni kukosa maarifa ama ni kuwa na tamaa, Charles?
Naam. Ndio hapo sasa kuna mambo mawili. Kuna mambo ya kutamaa, kuna mambo mawili. Kuna unataka soft life na bado hujafikia kiwango.
Hujafikia.
Unakuta mtu kama mimi niko na miaka 31, Mi naishi maisha yangu.
Yeah.
Unakuta unaona?
Haukai, by the way. Haukai.
Unaona, unakuta like, yeah.
Tuendelee lakini.
Unakuta pengine mimi ndio nifike penye nimefika, nimepitia stages.
Kweli.
Na ukuna, there is no time unaweza pita ati unataka uzaliwe leo na utembee leo. Haiwezekani hivyo. Yeah, unakuta wanatamaa hizo, lakini badala ya kuwa na tena hawataki kufanya kazi sana.
Kweli.
Wanataka soft life and easy life. Na hakunanga shortcut in life.
Charles,
Yeah.
Yeah.
sisi wanaume ndio tuko katika hiki kikaango, sababu ukiona vile visa ambavyo vimetokea, ni
Shida kabisa.
Yeah.
wanaume wakatili kabisa ambao wamefanya hivi. Ni nini hiki ambacho kina affect boy child kiasi cha kutoheshimu mwanamke?
Ile swala ni swala nyeti kabisa pale ambapo mimi naketi, manake tumetoka nyuma pale ambapo wanawake wamepata kupewa empowerment kabisa. Na boy child ameachwa chini kidogo, eh? So tumejipata katika harakati ya kwamba saizi kuna wanaume wengi ambao hawako empowered, na swala la kukuwa na uhusiano na uchumbiano saizi imeingia an aspect of economic factor. Saizi imekuwa ni vigumu kwa boy child kuweza kupata msichana ambaye anampenda, ambaye anamtamani, ikiwa hana chochote kwa mfuko.
Naam.
Na nimekuwa nikizungumza hii mara mingi nikiwa katika kule mashinani. Kuna hizi dhana ambazo zinauzwa katika social media, mitandao, vile mheshimiwa amesema.
Naam.
Unasikia verified, unasikia permanent, unasikia whatever. Kawaida hawezi
Mpoa.
Na sio mtu mmoja, permanent na verified ni
sio mtu mmoja. So
Ndio.
tofauti.
actually point yangu ni ya kwamba mtu mmoja hawezi kuwa na hizi qualities zote.
Oh. Zote.
Hawezi kuwa permanent, hawezi kuwa verified, hawezi kuwa mpoa.
Naam.
So itabidi labda pengine huyu dada yangu ama mama yangu ama shangazi yangu aweze kutafuta verified kando, mpoa kando. So in the process pengine kuna mtu anampenda kwa dhati kabisa, ameweka matumaini yake hapo, alafu baadaye anagundua alikuwa anafikiria namba 1 kwa verified, kumbe namba 20. So tunaweza kupata ukatili zaidi kuwa pale. Kumekuwa pia na dhana ya social media.
Naam.
People are living fake life.
Yeah, very true.
People are flaunting a lot. Tumekuwa tukijoke na marafiki zangu, wakati mwingine mnaenda nje, umepeleka mtu out, umegeuzwa kuwa photographer. Ukienda panga ukienda
Ah, siamini umesema hivyo.
By the way, ukiona picha kwa mtandao jiulize nani ameipiga.
habari ndio hiyo. Unageuzwa kuwa photographer.
Naam.
Ukishakuwa photographer, ukiangalia pale kwenye Instagram ama kwenye TikTok kama nini, hauoni photo credit ya kwamba.
Fulani.
Yeah.
So kuna changamoto ya kwamba watu wanataka maisha, people want soft life. People want the end game, but they don't want to believe in the process.
Muda unasonga, dakika 52 baada ya saa 2. Tuna Nyoshi Gado, tuna Dorcas, tuna mashinani Charles Ochieng. Nafikiria tutakuwa na muda sana, lakini nikisalia katika swala hilo, mimi nilikuwa nafikiria kwa upande wangu kwamba ukiempower mwanamke hahitaji kwenda kuwa empowered kwa mwanaume. That is my thoughts. So inakuwaje sasa tena mwanamke hana imani na empowerment yake, kila wakati anakwenda kutafuta empowerment kwa mwanaume? Kwa sababu
Nyokabi atueleze.
Hapana. Hapana.
Nyokabi, tafadhali tuelezee tafadhali, eh?
Mimi no, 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 no. Mi mpoa wangu akiniempower naridhika.
Dorcas Nyokabi.
Yeah.
Okay.
Unaona, juu nikisema ati ni kwenda huku, is better a devil you know than an angel you don't
Yeah.
Naam.
know. Mi hivyo ndio mi naamini kivyangu. Yeah.
Nafikiria ni wakati unaweza kuzungumza na Wakenya. Mambo ni mengi yanaendelea nchini Kenya, nyinyi ni viongozi.
Ni mengi sana.
Tuna muda sana, lakini it's your time to speak to the Kenyan people.
Ndio.
Exactly. Ladies first, labda Bi Dorcas, dakika moja, huyu Mkenya ambaye anakusikia sasa hivi, je, utamwambia jamii nini kuhusu hapa nchini Kenya, hali vile ilivyo?
Ah, mi ningependa, okay, ningependa ndio tukue na imani.
Mpe pia motisha.
Ningependa kuambia tukue na imani na tukue wavumilivu, na ukiona kitu usinyamaze, ongea, usinyamaze hata kidogo, juu unakuta wadada wengi wanapata vitu vingi lakini hawezi ongea.
Kweli. Kweli.
Naam.
Nao polisi pia, mtu akija kwako, acha kumuona kama ndio sasa umepata chakula cha jioni,
Ehe.
Kweli, kweli.
unataka uhongwe ndio usaidie.
Naam.
Fanya kazi yako yenye ilikuleta hapo, saidia wanadada, saidia wanaume, juu si hii kitu sio tu ni wanawake peke yake, hata wanaume.
Naam. Naam. Ehe.
Na pia wewe mwanaume kama unapigwa, hebu ongea, usinyamaze.
Ehe. Azungumze, azungumze.
Uongee, usijifanye ati wewe ni mwanaume sana.
Ehe.
Hapana, it's time now to talk.
Kweli.
Aya, asante sana na mkuwe na siku njema.
Kweli kabisa.
2027 tutakuona tena.
Lazima.
Asante.
Yani niko. Yeah.
Sema na ubaya jamani.
No, it's a good thing.
Kwa wale ambao hawakukuchagua utawaambia nini?
Naam. Jamani, ningewaomba, mnaona kazi yenye nafanya, kwa hivyo ningewaomba kura zenu mnipatie 2027 kukuwa women rep wenu ili tuboreshe zaidi chenye nafanya.
Naam. Aha.
Juu kama nafanya hiki na siko kwa mamlaka, nikiwa kwa mamlaka nitafanya kipi?
Ehe. Haya basi naendelea, usikwamie hapo, endelea vivyo hivyo manake 2027 sio mbali na hawasahau.
Kwa hivyo naomba, ndio hivyo sasa. So kwa hivyo nawaomba, naam, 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 naam.
Ehe. Ehe.
Nawaomba tu, mkiona nikikosea mnaniambia, msinyamaze, mnaniambia, mnanirekebisha.
Ehe. Ehe.
Ndio hapo sasa.
Bwana Charles, end of what we saw ama 2027 bado upo?
Bado niko kwa race mimi. Huko chini tunasema debe kubwa.
Debe kubwa.
Debe kubwa.
Ehe.
Ningependa kuambia watu wangu kutoka sehemu la Bwiri na pia Wakenya, sisi Wakenya si ni watu resilient. Sisi ni watu wenye nguvu na bidii.
Yeah.
Ningependa kuwatia moyo. Najua tuko na sehemu mbili kule Bwiri. Tuna sehemu ambayo iko katika Lake Victoria na tuna sehemu ambayo iko katika nchi kavu.
Naam.
Kuna mama ambaye ni anavua samaki ananika omena. Nataka kumtia bidii mama ambaye anahavocha aendelee kufanya kazi, kuna matumaini hapo mbele.
Naam.
Kuna yule mtu ambaye anafanya kazi yake ya uvuvi, kuna mtu anafanya kazi ya ukulima, kuna vijana ambao anafanya kazi za bodaboda. Tuzidi kuwa na hope, tuzidi kuwa na lengo ya kwamba maybe hapo mbele vitu zizidi kuwa vizuri.
Naam.
Asante sana.
Shukrani sana. Tumekuwa na Bi Dorcas Nyokabi na Bwana Charles Ochieng ndani ya Bunge la Maisha siku ya leo, na tunatumai wakati mwingine pia mtafika tuzungumze mengi zaidi kuhusu siasa za hapa nchini Kenya.
Asante sana.
Karibuni tena.
Okay.